Sasa leo tutajifunza ile somo linalosema namna ya kuishi kiroho na kimwili ili kukwepa madhara kwenye maisha yako. Kwa hiyo kama unaandika utaandika namna ya kuishi kiroho na kimwili ili kukwepa madhara kwenye maisha yako, kwa sababu sisi tunaishi kwa neno la Mungu. Neno la Mungu ndio salama yetu. Na hapa naomba tuende sawa. Utangulizi. Tunaishi katikati ya watu ambao ni hatarishi kiroho au kimwili, kwa kujua au kutokujua. Hivyo, ili tuishi kwa usalama wa kudumu huku tukiendelea kutimiza kusudi la Mungu na kufanikiwa, lazima tuwe na mambo yafuatayo. Jambo la kwanza nitaenda kulisoma kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 29. Na hapo ninaomba mzee wa kanisa tusaidie kusoma tena ili tuende sawa. Tumesema tunaishi katikati ya watu ambao ni hatarishi kiroho na kimwili. Kwa ili tuendelee kuishi kwenye usalama na kufanikisha kusudi la Mungu ndani yetu na kufanikiwa kwenye maisha yetu, lazima tuwe na mambo matatu. Naomba tuyasome hapa kwenye mstari wa 29.
Mungu akampa Sulemani
Huyu Mungu wa mbingu na nchi akampa Suleimani hekima. Jambo la pili,
na akili nyingi sana,
sio akili nyingi tu, na akili nyingi sana. Jambo la tatu, na moyo mkuu
na moyo mkuu, kama mchanga ulioko pwani,
kama mchanga uliopo pwani. Sasa historia inasema hivi, baada ya Sulemani kuweka kuwa mfalme wa Israeli, amechukuliwa amewekwa kuwa mfalme wa Israeli, Mungu alimpa mambo mangapi watumishi? Matatu. Jambo la kwanza, mzee wa kanisa hapa amelisoma. Jambo la kwanza alimpa hekima. Hilo ni jambo la kwanza ambalo lingemfanya Suleimani aishi kwenye usalama na kufanikiwa na kustawi na kutimiza kusudi la Mungu licha ya wana wa Israeli kuwa ni wengi. Akampa hekima. Na hapo tutaunganisha Yakobo alipewa nini? Lakini jambo la pili, hakupewa akili wala hakupewa akili nyingi, alipewa akili nyingi sana. Kwa nini anapewa akili nyingi sana? Kwa sababu kwenye maisha kuna mambo mengi sana, kuna vituko vingi sana, kuna uharibifu mwingi sana. Kwa uharibifu unapokuwa mwingi sana, sisi lazima Mungu atupe akili nyingi sana, yaani akili ambazo zimeunganishwa kwenye mambo matatu, yaani akili yenyewe ipo, halafu ni nyingi, halafu ni sana. Kwa kumbe tukiokoka kwenye ufalme wa Mungu ili tushinde, hatutakiwi kuwa na akili tu, hatutakiwi kuwa na akili nyingi tu, tunakuwa ni watu ambao tuna akili nyingi sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani sisi tukishaokoka, usishangae mtu unapomwona anaomba akili nyingi sana, huyo ameona mbele. Mwingine anapokuwa anaomba vitu, mtu anayekuwa anaomba akili nyingi sana anakuwa salama kuliko yule anayeomba vitu, kwa sababu kupitia akili nyingi sana anaweza akapata vyote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini jambo la tatu alipewa nini? Naomba usome kwa mzee wa kanisa. Jambo la tatu alipewa moyo mkuu. Moyo mkuu, unajua, yaani moyo mkuu kwenye hii dunia ambayo tunaishi ina yani kuna surprise nyingi, kuna vitu vingi vinavyokatisha tamaa, kuna vitu vingi vinavyoumiza mioyo, kuna vitu vingi ambavyo kuviamua ni vigumu, kuna vitu vingi ambavyo Yakobo asingekuwa navyo, asingeamua, lakini alikuwa na moyo mkuu. Sasa nataka niunganishe. Mungu akishakupa hekima, akikupa akili nyingi sana, haya mambo mawili yanakupa uhakika wa jambo kwamba linalofanyika ni sahihi. Kwa hiyo kuna muda unaogopa kuliamua, si kwamba sio sahihi, ni kwa sababu hauna moyo nini mkuu. Kwa Mungu akishaambukiza akili nyingi na hekima, anakupa nguvu ya maamuzi. Kuna watu kwenye maisha hawajafanikiwa, hawajashinda kwa sababu hawana nini? Maamuzi. Ndio maana dunia utakuta muda mwingine Tanzania inaongozwa na watu ambao kwani wana elimu kubwa, hawana elimu kubwa, lakini wale wenye elimu kubwa hawana nini? Maamuzi. Maamuzi ni nini? Ni kukosa moyo mkuu, kukosa kujiamini kwa lugha nyepesi.
Ndio maana wenzetu kuna makabila mengine anamtengenezea mtoto usugu, maanake anamtengenezea moyo nini? Mkuu. Kwa yeye kinapokuja kitu kinachoitwa maamuzi haogopi, ule moyo unakuwa na nguvu, kwa sababu moyo wake umejiunganisha na maumivu ya mwili, halafu yale maumivu ya mwili hayajali, ashayapitia. Moyo mkuu. Haleluya, haleluya.
Amina,
Kuna muda Mungu haondoi changamoto, anaruhusu changamoto zije. Anachotengeneza ni nini? Moyo mkuu. Moyo mkuu. Moyo mkuu. Kuna muda tunakuwa hatuna uhakika wa usalama, lakini Mungu ametupa moyo mkuu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuangalie jambo la kwanza ambalo ni hekima ambalo mzee wa kanisa analisoma. Nataka tuanze kuangalia jambo la kwanza ambalo hekima kama namna ya kuishi na kukwepa madhara kwenye maisha. Tuangalie jambo la kwanza, namba moja, hekima kama jambo la kwanza linalotusaidia kuishi na kukwepa madhara kwenye maisha. Ni rahisi kushinda kwa utulivu wa nafsi kuliko kwa papara. Silaha kubwa duniani na bora ni hekima. Naomba mzee wa kanisa mzee mkuu usomee hapa Mhubiri 9:18. Silaha kubwa na bora duniani ni hekima. Karibu 9:18.
Hekima ndiyo bora silaha za vita.
Biblia inasema hekima ndiyo bora kupita silaha za nini? Jamani, duniani kuna silaha nyingi za vita, kuna makombora, kuna mapanga, kuna bunduki, kuna mikuki, kuna mishale, lakini Mhubiri anasema ya kwamba, Mhubiri 9:18, hekima ndiyo iliyo bora kuliko nini? Silaha. Yaani kama hekima ni bora kuliko silaha ya vita, maanake mtu atakayekuja na silaha kuamua mambo, atakayekuja na bunduki kuamua mambo sio bora, ila bora ni yule ambaye hekima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tupate picha ya Yesu. Yesu alikuwa na uwezo wa kubadili jiwe liwe nini? Mkate. Hekima ikamkataza. Akasema acha. Huo ni mtego. Nikupe mfano mwingine. Yesu alikuwa na uwezo wa kuondoka katikati yao na wasimuue. Hekima ikasema no, usiondoke. Hadi wakamchukua wakamuua kama mwanakondoo wa kufungwa. Hekima. Sasa nataka nikwambie, nikupe picha sasa. Yesu amekuja duniani akakosa hekima, akawa na maombi yasiyo na hekima ya Mungu, angefeli maisha. Ndio maana kuna muda hekima ilimwambia usiombee hapa, nenda kaombee pale. Ndio maana alipomaliza tu kunena kuwahubiria watu, alienda mahali pa nini? Pasipa peke yake akaomba. Maanake tuangalie kati ya maombi na hekima, kilichotangulia ni nini? Ni hekima. Narudia, kati ya maombi na hekima, kilichotangulia ni hekima. Ndio maana hadi kwenye maisha shetani anachofanya ni nini? Anakuaminisha kwenye kuomba kuliko hekima katika kuomba, kwa sababu maombi yenye hekima katika kuomba ndio yana majibu, ila ukianza kuomba hapo nje hekima, hakuna majibu. Ingawaje jambo la ajabu, maombi inaleta hekima. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anasema hekima ni bora kuliko silaha za vita. Uende sasa hivi kwenye nchi ambazo zinapigana, halafu ukaulize ukasema hivi, jamani, tuache vita tutumie hekima, hawatakuelewa kwa sababu wanaamini silaha za vita ni bora kuliko nini? Hekima. Lakini nataka nikwambie, vita zote ambazo zinapigana duniani, watu wanamwaga damu, kilichokosekana mwanzo ni hekima, sio silaha. Kwa watu walipokuwa wanatengeneza makombora, wanatengeneza zile silaha, walikuwa wanajiandaa kwa sababu kuna wakati watakosa hekima. Kwa hiyo itabidi watumie silaha. Kwa hekima ni bora kuliko silaha za vita. Kwa unapoamua mambo kwa papara na kwa nguvu kubwa, unajichelewesha, unajiharibia. Hekima ni bora kuliko papara. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Zingatia, usiombe kitu, omba hekima ya kupata kitu na kuishi na hicho kitu. Kuna watu wamepata neema ya kuomba kitu wakapata, ila hawajaomba hekima ya kuishi na hicho kitu, kimewaua. Kwa hiyo hata mimi na wewe, ili niendelee kuishi katika usalama wa Kristo Yesu Kristo, kuna kuomba hekima mara ngapi? Mara tatu. Kuna hekima ya kuomba ili upate kitu, hapo kuna hekima ya kuomba kuishi na hicho kitu ulichopata. Ndio maana mtu ambaye hana hekima Akinunua mabasi, kama yeye anaona kabisa hana hekima ya kuendesha yale mabasi, anamtafuta mtu mwenye hekima ya kuendesha yale mabasi. Maanake nini? Amejua ya kwamba nimepata hekima ya kununua haya magari, lakini sina hekima ya kuendesha haya magari. Anaacha. Kwa nini? Maanake angetumia ile hekima ya kununua ile ile akaenda akatumia kwenye kuendesha mabasi, yote angepata ajali. Hekima ni bora kuliko silaha za vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usiombe Mungu aondoe ugomvi katikati yako. Omba Mungu akupe hekima ya kushinda ugomvi au kuondoa ugomvi katikati yako. Kuna mtu mmoja anaweza kaja, naomba maombi, tunagombana sana, nataka ule ugomvi utoke. Muda mwingine anaweza kusema nataka yule mtu ahame. Hayo maombi yako. Nataka yule mtu au afe, apotee, maana anategemea miungu mingine. Kumbe kuna muda hautakiwi hata kuomba afe. Hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Omba hekima. Wewe yule mtu anakuja anakimbia. Anaambia vipi? Nyamaza. Ipo hivi na hivi. Akaondoka. Hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka, tunapewa hekima kamilifu kutoka kwa Mungu kupitia tunapewa hekima kamilifu kutoka kwa Mungu kupitia moja, neno halisi la Mungu; mbili, maombi; tatu, kwa njia ya ndoto; nne, kwa kuishi kwetu. Tunapewa hekima kamilifu kutoka kwa Mungu kupitia neno la Mungu, maombi, muda mwingine kwa njia ya ndoto na kuishi kweli. Kuna mambo yaelewi kabisa, lakini Mungu anakutokea katika ndoto, kwambia hivi na hivi na hivi. Hapo nataka niunganishe niliposema tunaomba hekima mara tatu. Ulikuwa unaomba juu ya hilo jambo, Mungu anakuletea katika ndoto kuliko hivi na hivi. Hapo inabidi kuomba hekima. Ni kweli hivi na hivi, na natakiwa nifanye nini? Yeye yule mtu amekuja kanisani, anasema nionyeshe na Mungu hivi na hivi. Yule mtu aliomba hekima ya kuonyesha, ila kuomba hekima ya kuja kuonyesha baada ya kuonyesha. Haja na haja. Hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze haya kuhusu hekima. Ushindi mkubwa kwa mtu hutegemea ukubwa wa hekima yake. Mfano wa kwanza ile tunapiga kwa kusoma. Ushindi mkubwa kwa mtu hutegemea ukubwa wa hekima yake. Unataka ushindi mkubwa, tafuta hekima kubwa. Usipoteze muda. Jambo la pili, ushindi wa muda wote hutegemea hekima ya muda wote ndani ya mtu. Ushindi wa muda wote hutegemea hekima ya muda wote ndani ya mtu. Umeanza na hekima, halafu ile hekima hauitumii muda wote, hauwezi kushinda. Ushindi wa mtu unategemea hekima ya muda wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa mtu wa kuishi kwa hekima muda wote, kuna raha unaipata katika ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Kwa kama unataka uwe mshindi wa muda wote, uwe na hekima ya muda wote. Haleluya, haleluya. Jambo lingine, ushindi ndani ya mtu huwatisha adui zake kwa siri au hadharani. Ushindi katika hekima ndani ya mtu huwa unawatisha adui zako kwa siri au hadharani. Kwani kumbe hii picha, Sauli alimwogopa Daudi kwa sababu ana mabunduki. Anasema alimwogopa Daudi kwa sababu ya hekima yake. Samueli wa pili 24 anasemaje? Ukisoma pale ile sura inasema hivi: Daudi alienda wakati ambao Sauli amelala, anamtafuta Daudi ili amuue. Alienda akamtuma jemedari wake. Muda ule Mungu ameweka usingizi mzito kwa Sauli. Sawa, alipoweka usingizi mzito kwa Sauli, Sauli na jeshi lake wote wakalala. Walipolala, Daudi na wale wenzake hawakumwangamiza Sauli. Akasema sasa, wewe chukua fumo na hilo gudulia la maji, chukua ili tuwaonyeshe tulikuja tuliweza kumwangamiza.
Alifanyaje? Alichukua ile gudulia la maji. Alafu Daudi wakaondoka, wale wamelala. Akaenda kwenye kamlima. Daudi mkorofi, unajua mkorofi pia ni sehemu ya kiroho. Akaanza kuita, "Wewe Abneri, umeshindwa kumlinda mfalme Sauli, imekupasa ufe." Yuko kwenye kamlima kule kwenye usalama. Sauli akasema, "Sasa hii sauti ya mwanangu Daudi." Sauli akasema hivi, "Hii ni sauti ya mwanangu Daudi, mwanangu Daudi. Nini tena?" Akasema, "Umeshindwa kukulinda. Angalia, gudulia la maji lipo? Halipo." Sauli alisema hivi, Daudi, Daudi, nimeona wewe ni mtu mzuri kwangu na mimi nakutafuta kwa ubaya. Ninaomba tupatane. Kila mmoja akarudi kwao. Kwani pale alitumia kujua hekima. Haleluya. Ukitaka kuyashinda maisha, hekima. Usitumie maelezo mengi, hekima. Ukitaka kuwashinda adui, hekima. Daudi alikuwa mtu wa ajabu sana. Wakati pale ilikuwa tu ni kitendo cha kufanya cha kuchinja tu. Unaenda unachinja huyu, unachinja huyu, unachinja huyu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Tulio ndani ya Yesu tuna raha kwa sababu Yesu anatupa hekima. Na anasema kupigana kwetu si juu ya damu na nini na nyama, maanake ni katika hekima ya ulimwengu wa nini wa roho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nina furaha sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama mna furaha naomba mpigie Bwana makofi. Tuangalie jinsi hekima inavyohitajika kwa mtu aliyebeba agano ili awe salama. Hapo ndo tunaanza kumwangalia Yakobo sasa. Jinsi hekima inavyohitajika kwa mtu aliyebeba agano ili awe salama hapa duniani. Jinsi hekima inavyohitajika na mtu aliyebeba agano la Mungu ili awe salama. Moja, hekima huambatana na kiasi. Mwanzo 30:26. Tunaona Yakobo anaomba kuondoka, yaani asiendelee kuishi na Labani. Manake akasema ninaishi kiasi, inatosha. Tusome Mwanzo 30:26. Anasema inatosha. Karibu zaidi kuona. Inatosha. Hekima inaambatana na kiasi. Karibu 26. 30:26.
26 inasema,
Ndiyo.
nipe wake zangu na watoto wangu niliokutumikia, niende zangu, maana umejua utumishi wangu niliokutumikia.
Nipe wake zangu niliyokutumikia, niende zangu, maana umeujua utumishi wangu niliyokutumikia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hekima inatusaidia sisi kuishi kwa kiasi. Hekima. Lakini jambo la pili, hekima hutusaidia kujua tunalotakiwa kulifanya katikati ya mengi yanayofanyika. Hekima inatusaidia kulijua nini tunatakiwa kulifanya katikati ya mengi yanayofanyika. Labani anataka Yakobo abaki ili aendelee kujibarikia, lakini Yakobo anasema mimi naondoka. Ninachotakiwa kufanya sasa hivi ni kuondoka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hekima hutusaidia kujua tunalotakiwa kulifanya. Naomba nikupe hii picha. Yakobo ameenda kumwaga Labani. Bwana, mimi naomba unipe mshahara wangu, au naomba nilikutumikia siku nyingi, unajua wewe mwenyewe utanipa shilingi ngapi? Labani akasema, asema unataka shilingi ngapi? Yaani akasema hiyo maneno, unataka sema kiasi cha mshahara unaotaka na mimi nitakupa. Yakobo akasema ah. Maana hekima ndani ya Yakobo ikasema ah. Yakobo akasemaje kwa lugha ngumu sana? Usinipe kitu. Yaani mtu ametumika miaka 10 yaani kusema, si ndio? Hapa anasema usinipe kitu. Sasa tuongee hapa. Mbuzi wenye madoa madoa na maraka maraka watakuwa mshahara wangu. Kwenye siku zote ambazo nimekutumikia.
Na kondoo weusi watakuwa mshahara wangu. Sasa ukifanya hivyo moyo wangu utafurahi. Yakobo ndo anamwambia Labani. Sawa. Akachukua wale mbuzi wenye maraka na madoa madoa akaweka pembeni, na wale kondoo weusi akaweka pembeni. Mshahara wako, sikilizane kwa makini, kuna mambo mawili hapo, usije kuyachanganya. Baada ya hapo kinachofanyika ni nini? Wale wanyama waliokuwa amejichagulia, kwa sababu Labani alitaka Yakobo aendelee kubaki ili aendelee kumtumikia. Sikilize kwa makini, alichokifanya ni nini? Aliwachukua wale wanyama ambao ameshawakamua akawapa wanao, alafu yeye kwa sababu Labani alisema aendelee kubaki pale ili aendelee kumbarikia, akaondoka na wale mifugo wa Labani waliosalia ili akaendelea kumtumikia na Labani. Anasema hivi, alipokabidhi wale mifugo, manake tukumbuke mali za kutumikia kwa muda ule ambao umepita, yani past ule muda uliopita ameshakuwa nazo pembeni, anawapa nini wanao, akaondoka. Anasema kwa mwendo wa siku ngapi, watumishi wa Mungu? Kwa siku 3. Akaenda mbali na wale mifugo wa Labani aliyosalia, akachunga huko huko, ndipo alipopata ufunuo. Tutaona huko mbele. Hekima. Haleluya, haleluya.
Amen.
Hekima imemuondolea tamaa ya mshahara ili apate mshahara unaotakiwa. Hekima. Sasa naomba tuendelee. Jambo la tatu, hekima hutulinda dhidi ya tamaa. Labani alimsihi Yakobo aseme mshahara, lakini Yakobo alikataa kusema mshahara. Alikuwa na hekima ndani. Nataka nikupe picha kwamba kumbe ufalme wa Mungu tutaona hapa unahitaji watu wa namna gani. Tutaona huko mbele. Lakini jambo la nne, hekima huwatega na kuwanasa watesi wetu au adui zetu. Wewe unamtana. Sasa bwana, mshahara wangu uwe hivi na hivi. Labda akajikuta amesema sawa. Ameshanasa. Hekima. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuendelee. Hekima husaidia kufanya maamuzi sahihi na ya baraka katikati ya watu ambao wasingefanya maamuzi sahihi. Labani afanye maamuzi sahihi, lakini Yakobo hekima inamuongoza kufanya maamuzi sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yakobo aliwachukua wanyama jinsi ya makubaliano, yaani kama ni mbuzi wenye madoa madoa na malama malama, kama ni kondoo rangi gani? Mbuzi. Alipowachukua alifanyaje? Unajua Mungu akishatuokoa akatuweka kwenye agano la Yesu, Yesu ambaye amemwaga damu msalabani, tukasema tuishi kwa kunyoka naye hivi kwa namna ile ambayo Mungu anaitaka. Mimi nataka nikwambie watumishi wa Mungu, kwenye maisha yetu hakuna magumu, na sisi sio wa kwanza kuthibitisha haya. Alikuwepo ndugu yetu aliyekuwa anaitwa Daudi, alisema ya kwamba nimekukimbilia wewe Bwana ili nisifanye nini? Nisiaibike mara ngapi? Milele. Ile neno linalosema nimekukimbilia wewe Bwana ili nisiaibike milele. Kwa ukishamkimbilia Yesu, sio kwamba huaibiki miaka 3 au miaka 20 au miaka 100 au miaka 1000, ni milele. Imani Bwana Yesu asifiwe sana. Tujifunze kupokea hekima ya Mungu, tujifunze kupokea akili asili ya Mungu, tujifunze kupokea moyo mkuu wa Mungu, tujifunze kupokea kama watu waliopokea na wafanye kwa wanafunzi wake. Maana yake kuna vitu vya kupokea vya Yesu ili tuishi na Yesu kwa faida. Tukasema Yesu amekufa kwa ajili ya ulimwengu wote, lakini huyu Yesu hawafaidishi ulimwengu wote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Sasa hekima nitumishe kwenye kipengele cha kwanza cha hekima. Hekima imemfanya Yakobo awe Yakobo. Kukosa hekima kumemfanya Esau asiwe Esau. Hekima itamfanya aliyeokoka au aliyeokoka, au hekima, kukosa hekima kutamfanya aliyeokoka asiwe aliyeokoka. Nirudie tena, hekima imemfanya Yakobo awe Yakobo kabisa. Kukosa hekima kumemfanya Esau asiwe Esau. Esau yuko wapi? Esau tunamsikia tena? Ameenda wapi?